Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi Februari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maisha ya Lowassa. Mpango asema yana mafunzo mengi, alikuwa zawadi. JK asema kaacha alama. Dr. Mwinyi amtaja uzalendo. Dr. Shein aguswa uweledi. Warioba amsifu uvumilivu. Familia ya mshukuru Samia. KKKT da kumwaga leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne pamoja na ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Bunge lataka tathmini mwendo kasi. Wabunge walia barabara mbovu, wataka TARURA ipewe trilioni 1.6. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Msabaha Kamala wafariki dunia, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. TBS yaonya dawa pombe kulainishia vyakula, habari katika ukurasa wa 19. Marekebisho maumbile yazua mjadala bungeni, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Lowassa 1953 hadi 2024, kwa heri mwamba. Simanzi ya tawala wakati akiagwa da. Jaji Warioba asimulia maumivu aliyopitia Lowassa na uvumilivu alikuwa nao licha ya kejeli na matusi yaliyotupiwa. Mtoto wa Lowassa amshukuru Rais Samia kwa huduma aliyompatia baba yake, akieleza Watanzania walioumia kutokana na kifo cha mzazi wake. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sababu zilizokatisha uhai wa mawaziri wawili wa zamani. Ni mawaziri wa serikali ya awamu ya 4, yumo Dr. Ibrahim Msabaha aliyekuwa waziri wa nishati kabla ya kujiuzulu kufuatia sakata la kampuni ya Richmond. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bunge lataka mahakama maalum kesi ya dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 5. Sharif atajwa waziri Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba anika mawili yaliyomuumiza Lowassa, ni kuhusu king'ang'anilo cha urais mwaka 1995, kujiuzulu waziri mkuu, aeleza alivyoshauri, asema alikuwa ni mchapakazi mvumilivu sana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpango ahimiza uthubutu ubunifu kama wa Lowassa. Habari katika ukurasa wa 4. Familia ya Lowassa isingekuwa Rais Samia baba asingefika juzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kamati ya shauri kununuliwa ndege nyingine za viongozi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika kuondolewa picha za viongozi kwenye noti kwa punguza gharama. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ucheleweshaji wa kesi dawa za kulevya kikwazo nchini. Habari katika ukurasa wa 2. Afrika Kusini kupeleka wanajeshi 2900 nchini DR Congo. Habari katika ukurasa wa 19. Mazungumzo ya Papa Francis, Rais Samia alama ya kuimarika kwa ushirikiano wa Tanzania na Vatican. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba nilimshauri Lowassa aache ngazi. Lissu Rostam Shein waanika mapya mengine. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda anyoshewa kidole kauli kuhusu haki mahakamani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uongezaji makalio Muhimbili waibua mvutano bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Mawaziri wawili wa JK wafariki dunia, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ujumbe wa Teke kwa Resma una hoja nzito familia ya kisiasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Uchunguzi waanza tena mitihani ya shule ya sheria, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto wa miaka 8 anyongwa, mwili wakutwa kwenye kichaka shuleni, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Gamondi aishtukia Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi wataja sifa kemkem za Lowassa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dr. Msabaha kuzikwa, Kamala naye afariki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watumishi afya wa kujitolea waanza kutambuliwa Zanzibar. Rais Dr. Samia mgeni rasmi siku ya wanawake duniani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango kabambe kuzuia mimba za utotoni mbioni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Ummy atoa ufafanuzi marekebisho ya maumbile. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Na sasa tulitazame gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Frederick Lowassa asante Rais Samia, Dr. Shein Sumaye Warioba wasema, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mpango aongoza kuagwa Lowassa da asema maisha yake yameacha alama, habari katika ukurasa wa 3. Hili ndiyo maana halisi ya Valentine, habari katika ukurasa wa 4. Samia apata mapokezi ya kihistoria Norway, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi wote wajiunge bima ya afya bunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. IMF yaridhishwa mpango wa kukuza uchumi Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Kamati serikali iongeze ununuzi wa ndege za viongozi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika dakika 360 Malone anatosha, kocha amtetea striker Simba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ijayo ni JKT Tanzania kesho Alhamis saa 10 jioni Isamuyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Aziz Ki anavyoitesa Yanga Sports Club, Gamondi aweka kikao na mastaa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Pacome Chama, nani mwalimu nani mwanafunzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika shilingi milioni 177 zaipa kiburi Pamba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ya ubingwa ligi kuu England ni Manchester City versus Chelsea Jumamosi saa 2:30 usiku Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumatano ni PSG versus Sociedad, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Parc des Princes. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya Kiranga Komo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga waitolea macho Belouizdad, Simba yawaza ubingwa bara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele aimuibua Mrisho Ngasa, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wasanii ombeleza kifo cha Lowassa, habari katika ukurasa wa 21. Minziro ajigamba kurejesha Kagera ya zamani, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika kilio Simba cha sikika, Kayoko kikaangoni, bosi wa marefa aomba radhi wadau wote wa soka kwa kilichotokea, sema habari katika ukurasa wa 23. Gamondi aishtukia Simba Sports Club ageukia beki, habari katika ukurasa wa 23. Mbappe haeleweki hatima yake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba waipigia hesabu JKT Tanzania, Mbappe fiti kuivaa Sociedad, Vita ya ufungaji bora ligi kuu, mabingwa AFCON wapewa nyumba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Miguel Gamondi ashusha presha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. KMC Yanga kuzindua uwanja wa Jamhuri, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.